Okay, bwana, timu ya Simba Sport Club ya nchini Tanzania imezindua uzi mpya kabisa, na huu ni jezi ambayo itatumika katika Mapinduzi Cup ndani ya mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku ya leo kuna habari nzito kwelikweli kati ya Sarah TZ, mpenzi wa zamani wa Harmonize, na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mkurugenzi wao wa record label hiyo ya Konde Gang ambaye ni Rajabu Abdulkahali ama Harmonize. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli. Basi hakikisha mtoto kaka na mtoto mjomba aje aone kile kitu ambacho unakiona na kile kitu ambacho unakisikia kutoka kwenye channel pendwa ya East Finest. Bwana, siku ya leo kuna habari hii ya moto. Nikukumbushe tu kwamba Sarah TZ yuko katika nchi ya Tanzania na tunawaza kabisa kwamba siku ile mwaka mpya, siku ile tarehe 1 kabisa mwezi huu wa kwanza ndani ya mwaka 2022, tunawaza kabisa kwamba Sarah TZ alikuwa katika visiwa vya Zanzibar akiwa na meneja mzima wa timu nzima ya WCB, namzungumzia Sallam SK, wakiwa wanakula bata. Bwana, hili ni jambo ambalo lilileta mashiko kweli kweli na watu wengi wamekuwa wakiliongelea kiundani zaidi kuhusu suala hili la Sarah TZ kuwa karibu sana na timu nzima ya WCB na kuwa karibu sana na meneja wa Diamond Platnumz ama timu meneja wa timu nzima ya WCB ambaye ni Sallam SK Mendes. Sasa siku ya leo kuna kitu ambacho kimeweza kuibuka mapema kabisa, na hichi ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukishangaa kabisa kutoka katika mitandao ya kijamii, kienda kuonesha uwazi kabisa kwamba Sarah TZ amevaa jezi ya Simba kama unavyoweza kuona hapo katika picha hiyo ya kulia. Na tukumbuke wazi kabisa kwamba kipindi hicho Sarah TZ yuko na Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize ni timu ya Yanga kabisa, ni mshabiki wa timu ya Yanga, na tunafahamu kwamba hata mpenzi wake kipindi hicho walivyokuwa pamoja na Sarah TZ, naye Sarah TZ alikuwa ni da Yanga Africans. Sasa watu wamechanganya kuona wazi kabisa kwamba imekuja kuwaje mpaka Sarah TZ anaweza kuwa matimu na anaweza kuwa mapenzi kutoka upande mzima wa Harmonize ama Konde Gang na kwenda upande mzima wa WCB na kwenda katika upande mzima wa timu hiyo ya Simba Sport Club. Nikukumbushe tu kwamba Sarah TZ alikuwa ni Yanga, na kipindi hicho akati yuko Yanga alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Harmonize, na mapenzi yalikuwa moto moto kwelikweli kati yake yeye Sarah TZ na Harmonize. Hivyo basi baada ya kuachana ndio tunaona wazi kabisa kwamba siku ya leo ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye timu yake ya sasa hivi ambayo anashabikia ni Simba Sport Club, baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba siku ya juzi alikuwa na meneja mzima wa timu ile nzima ya WCB ambaye ni Sallam SK Mendes. Basi watu wameanza kushangaa kuona wazi kabisa kwamba inakuwaje kuwaje kati ya Sarah TZ na timu nzima ya WCB ukiongozwa na meneja wake huyo Sallam SK Mendes. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Inaonyesha wazi kabisa kwamba jambo hili limeweza kumkera Harmonize kwa kiasi kikubwa kwa kitendo hicho ambacho Sarah ameweza kukifanya na kuonyesha wazi kabisa kwamba nguvu ya pesa ipo katika timu nzima ya WCB na inachukua asilimia kubwa katika upande mzima wa wasichana ama upande mzima wa baby mama zamani wa Harmonize ambaye ni Sarah TZ. Bwana, nikwambie tu kwamba Sarah TZ unaonyesha wazi kabisa kwamba sasa hivi timu yake nzima ni Simba Sports Club, na pia vile vile anashabikia mziki anaofanya Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa na timu nzima ya WCB. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa jambo hilo. Inaonyesha wazi kabisa kwamba labda huenda anajaribu kumkera Harmonize kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya baada ya kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mrembo wake mpya kabisa kutoka pale nchini Australia ambaye afahamika jina la Brianna. Tunafahamu kwamba Brianna amekuwa ni moja kati ya wapenzi wa Harmonize ambao amekuwa akila bata sana na akionyesha mapenzi makubwa kwelikweli kuliko msichana yeyote ambaye ameshawahi kudeti na Harmonize kipindi hicho cha nyuma. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anaonyesha kuchukizwa kwa kitendo hicho ambacho amekifanya Sarah TZ baada ya kuposti picha hiyo akiwa amevalia jezi hiyo ya Simba. Nikumbushe tu kwamba kuna maselebeti wawili ambao wamevaa jezi ya Simba wakiwa kama role model wa timu hiyo nzima ya Simba Sports Club, na amekuwa akipostiwa na timu nzima kabisa na page nzima ya Simba Sports Club katika upande ule wa Instagram. Sarah TZ amekuwa ni mojawapo kwa upande wa kina dada, na tunafahamu kwamba kwa upande wa wavulana ama upande wa wanaume ametuwakilisha Kalisa. Tunafahamu kwamba Kalisa ni Mnyamwezi, na vile vile tunaoshawazi kabisa kwamba kwa upande mzima wa wanaume tumewakilishwa na Kalisa, kwa upande wa kina dada wamewakilishwa na Sarah TZ kutoka pale nchini Italia. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na mambo yamekuwa moto kwelikweli katika upande mzima wa Sarah TZ na timu nzima ya WCB na timu nzima ya Simba Sport Club katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Sarah TZ amekuja ku take over game la Bongo Flava na amekuja kuzima mziki ambao unafanya Harmonize kwa kiasi kikubwa na kuinua game ambalo wanalifanya timu nzima ya WCB, ukizingatia kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kwa kiasi kikubwa ndani ya mwaka 2021 na pia vile vile ndani ya mwaka 2022 ame take over katika mwezi huu wa kwanza kuwa na mashabiki wengi kweli kweli katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Bwana, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Na mwingine anaitwa Chapo, next time we gonna meet you. Peace. Bye bye.